Ya taifa ya raga ya kina dada ya wachezaji saba kila upande, Kenya Lionesses wanazidi kunoa makali yao wakijiandaa kushiriki kwenye mkondo wa kwanza wa msururu wa raga wa HSBC Challenger Series, ambayo mchezo ambayo itaandaliwa tarehe 1 mwezi Machi mwaka huu. Mwanahabari wetu wa masuala ya michezo amekuwa akifuatilia maandalizi ya timu hiyo na hii hapa taarifa yake.
Baada ya kumaliza katika nafasi ya tano na kukosa kuwa kwenye nafasi nne bora kwenye msururu wa raga wa HSBC Challenger mwaka 2024, Lionesses inajiandaa kuzichapa dhidi ya Poland na Samoa kwenye kundi D la msururu huo ambao utaandaliwa tarehe 1 mwezi Machi mwaka huu. Timu ya taifa ya raga ya wachezaji saba kila upande ya akina dada Kenya Lionesses kwa sasa inanoa makali tayari kumenyana na wapinzani wao wakilenga kujikatia tiketi ya kushiriki kwenye msururu wa HSBC.
I feel like the last 2 weeks that we're going to before heading to South Africa are like the most important weeks in any sports person, because it's the weeks that will determine how well you've been working and how good you're going to give the opposition a hard time in the field.
But all in all, in keeping our house in order, we will reinforce our weaknesses and just continue working on the systems and believing in our abilities, having fallen short last year.
Si mara ya kwanza kwa Kenya Lionesses kumenyana na wapinzani wao Poland na Samoa. Wiki chache zilizopita waliwalika Poland nchini Kenya na kuwacharaza alama 19-12. Ushindi huo ukiashiria hatua kubwa ambayo wamepiga tangu kupokezwa kichapo cha alama 21-10 mwaka jana jijini Krakow.
We have played against Poland like in our Challenger Cup last year. We have also played them this year as the first pre-game before the Challenger Series. And I feel like us with Poland, it's always a rival game again. But we have learned a lot since we played last, like 3 weeks ago with them.
Pia kwa Samoa, Lionesses sio wageni. Akina dada wao wa kocha Mwanja waliwapokeza kichapo cha alama 31-5 kwenye michuano ya repechage ya kufuzu Olimpiki mwaka jana jijini Monaco.
For Samoa, we met them at Monaco when we were going for the repechage for the Olympics. It was a good tournament. I say that they are also a good opponent, so we can't let our guards down.
Kila siku wakiwa kwenye mazoezi, kocha Dennis Mwanja anajenga imani yao, ujuzi na makali, na mashabiki wa raga wanaamini ni zamu ya Kenya Lionesses kushiriki kwenye msururu bora wa raga duniani.
All Kenyans from all walks of life are convinced the Lionesses, it's their time to get there. So my question to the team also is, do they want it as much? At the end of it, they're the ones who should want it more than all of us. So it's their time to play.
Msimu mpya, malengo mapya na kikosi cha Kenya Lionesses kikizidi kujiandaa. Kocha Dennis Mwanja ana matumaini kuwa kikosi hiki kitaandikisha matokeo mazuri na pia kiwapige Poland. Mimi naitwa Duncan Mutua.